Wewe Ndaro, umeshupaza shingo, bado upo hapa? Njoo huku. Wewe.
Sasa mtumishi, mimi nimekuita hapa ili nikwambie bana, mimi sipendezwi na vitu unavyonifanyia.
No. Ndio.
Sawa, tukatae wewe ni mtumishi wa Mungu na mambo ya ibada kila kitu, lakini kwa nini mimi nikipata mpenzi, nikipata nini, yani kila kitu unakuja unanivurugia kwa nini? Mbona kuna vitu vingi vya na kwa nini usisubie nimalize labda sehemu ndio uniite pembeni uniambie? Wewe una tabia kuingilia katikati hapo hapo. Hasa na mimi nikiona kama tunataka tuanze vita niambie. Na mimi kwenye michongo yako nakuja kuvuruga.
Wewe mtoto.
Sio mtoto, mimi nakuchana. Ukweli utamweka mtu kuwa huru, mimi nataka uhuru wangu.
Ah, uhuru wako na utafuta kwangu. Wewe ulivyokuwa unakuja pale kanisani pale, ulikuja unajua kama walikuleta, ulikuwa ujitambui. Unakumbuka?
Hasa kama nilikuwa sitambui na nikumbukaje sasa?
Wewe Aha. Sasa kumbe ukumbuki, mimi ninayekuhudumia, ninayejua, najua mapito yako. Najua shetani alikuwa anakushambulia kwenye kitu. Unarudia ile ile njia iliyokupeleka, iliyokuletea matatizo mpaka ukawa ujitambui. Ndio hiyo hiyo. Si ni wanawake walisababisha wewe uwe na mapepo, uchanganyikiwe, upatwe na kichaa. Uliletwa pale kanisani una wazimu.
Mimi sijashambuliwa.
Ulikuwa hujashambuliwa.
Sijashambuliwa.
Ina maana ulipenda kwenye kiwango ambacho sio cha kwako. Kwa sasa ndo nikupe taarifa. Wewe ni mapenzi yalikuchanganyaga. Ukawa umechanganyikiwa, umsikilizi mtu, ufanyi chochote, ndo akakuleta kanisani tukuombee. Leo unarudia kosa lile lile. Mambo ya konde haya. Umeanza vikozi hivi. Hebu niambie tena ulichokuwa unasema sasa. Umekuja unaniambiaje?
Kwani wewe kitu gani ambacho kijui mpaka sasa hivi? Mimi nakuchana.
Umeenda kuninywea pombe Ndaro. Unakunywa saa hizi ukasema nikamchane mtumishi.
Nani amekunywa?
Ah, nakwambia utachanika. Usizo ujasiri wewe unaweza ukanifokea mimi, unakuja unaniambia mimi nisiwe na kuingilia kwa wanawake, niwe naona unaangamia kwa kukosa maarifa, niwe na kuacha tu kwa ajili ya wanawake. Unayekuja kumchana nani wewe? Unichane mimi? Huo huu sikukwambia mimi nilikuwa muuni zaidi yako. Unayekuja unaniletea unanikole. Haya ndio. Yatarudi uzuri mapepo yalivyo, yakiotoka saba yanarudigi yamejidabo mara saba. Sasa 7 mara 7 ni ngapi? 7 mara 7? Unashangaa sasa, unakula ndumu, utaweza mahesabu? Ndio maana hata siku ile nimekukuta pale unahangaika, ile namba umeshindwa kutumia kushika. Ungeshika sasa kama 7 mara 7, zile namba ziko zaidi ya 10. Unanijia mimi, umeninulia ndumu, umenitoa kule, unaniambia twende nina kikao na wewe, nikajua labda unaniambia kuna jambo unaliona la kuongezea kwenye umoja wa vijana, kumbe unakuja unaniambia ndio wewe hakunionya mimi wewe.
Wewe mwenyewe unatafuta sifa, mbona ubadilishi nguo kama utafuti sifa watu kukalili?
Hey, mwanangu wa kiroho umeanza kuunyea mkono sasa, unafikiri nitaukata. Hiyo roho naijua. Inataka kujirudia ulikotoka. Unaanza kushindana na mimi. Narudia nguo, wewe unajua haya, hii nguo narudia, wewe unajua ninazo ngapi mimi? Ile nyingine njano yake ni kama hii. Haya, wewe unakuja kila siku na hii. Hii si ni sare ya praise team. Kila siku mnafanya mazoezi kanisani. Jumatano unayo, Ijumaa unayo, Jumapili unakuja nayo. Kwani unavaa na wewe moja? Nimewahi kukusema. Maswala ya nguo yameingiaje hapa? Wewe ndio wakuja kwanza kuzijadili nguo zangu. Mimi ningekuwa nataka, umewahi kuona siku nimegusia mavazi? Naelewa hali yako. Umejifichia, umeshona nguo moja, ndio maana wenzio wanayo tu ya juu, wewe umetafuta na suruali yake, unavaa kila siku sare hii, unazunguka nayo muda wote, unazunguka. Yako imepauka kuliko za wenzio. Nimewahi kukusema. Unazungumza hii njano, unafikiri ninayo moja? Au kwa sababu umeona ile nyingine iko haina kidude chekundu kwa hapa. Unakaa unazungumza mavazi. Wewe mtoto ni wakuja kuniita mimi nje uje useme kuhusu nguo. Angalia ninachotoa, achana na mavazi. Kilichomo ndani ndio kikubwa. Hizi nguo tutaenda nazo wapi? Si ni vitu vya kupita tunaviacha. Lakini huduma ambayo iko ndani ndo angalia. Nimekutabiria mambo mangapi mazuri wewe. Mungu alivyonitumia kuhusu wewe. Sio mimi nilikwambia utakuja kuwa mpiga drum vizuri. Sasa hizi unapiga drum pale wote wanakufahamu. Wewe unataka kutumia nafasi kumkaribisha shetani. Unakuja unanivutia ndumu mimi. Sisi ndio tulikuwa tunavuta. Mimi nilikuwa navuta, sitaki hata chakula. Ah, say, una adabu. Niyasikie tena hayo mwisho leo. Ukiniita huo unaniita labda na kukuombea, una matatizo mengi, lakini mambo ya kunionya wewe, popote nitapokukuta wewe ni kondoo, lazima nikuchunge.
Ehe. Motivation speaker.
Umepata makundi yanakushauri.
Motivation speaker uko unanishauri namna ya kufanikiwa. Namna ya kutoboa.
Nilijua mimi nilisema. Ndio haya, ndio maana wanasema mapenzi ni mabaya. Uliruhusu wewe, ulishampenda yule mwanamke. Yoyote saizi unamuona unaweza kumwambia chochote. Unaweza kaniita, nimekupa muda wangu hapo nakaa nikajua una jambo la muhimu, unajificha. Sasa na kwa kuwa umeonesha ile dharau, wiki ijayo tunaanza mfungo.
Kwa hiyo tatizo kadogo ndo kamesababisha mpaka uingize mambo yamefungwa watu tusile, si ndio?
Ni tatizo hilo.
Kwa hiyo mimi nimewakosti wenzangu.
Mimi sifanyi kwa ajili yako tu. Nafanya kwa ajili ya vijana wote. Yaani ni huduma nzima na wewe mwenyewe ukiwepo. Utakuwa unaongoza maombi jioni pale. Na kila siku hakikisha praise team mupo. Hilo limeisha.
Sawa,
Ndipo kosa nidhamu kaniambiaje mambo ya nguo? Umenielewa?
njia mbili nyingine imepita hivi.
Tunaanza Jumatano. Mwezi mzima siku 40. Fanya urejesho vijana, mmekosa maadili kumbe hamfungi na kuomba. Mwanzo imeeleza vizuri.
Nilikuwa nataka niingie maeneo haya.
Kuna mambo mengine hayataisha isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Hata hili la kwako ili mwilini unaweza ukanishinda. Unanivutia tu. Umesikia?
Kuna madogo wako hapa hivi, ngoja niwaulize, anaweza akanipa hiyo direction.
Sijamaliza kukemea ya ndumu, ndumu yenyewe imefika. Wewe mtoto, uogopi hata watu? Unayesema wa bwana wadogo ni nani? Sogea hapa, njoo huku kwanza. Sogea hapa wewe.
Sogea kwa motivation speaker wewe umsikii.
Ukamwitaje wewe usimtreat kama wa kipindi kile hauna nidhamu.
Wewe hivi mnanijua mimi ni nani?
Maskini ya Mungu. Unaona sasa? Mama yangu, unaona ninavyokuambia tufunge.
Kanapaza sauti.
Ndio maana nasema sasa kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya wengine. Cheki shetani anavyotumia. Alafu mtoto mdogo maskini ya Mungu.
Amkia.
Yaani wewe ndo unaniambia niamkie,
Ona roho hii ya kiburi maskini.
na wewe ndo unaongea ongea wakati mimi ninaongea.
Nyie shetani mharibifu. Mtoto mdogo akaongeaje hivi? Njoo baba.
Na amnijui mimi ni nani, msinishike nyie, subiri niwaonyeshe.
Una
Umuonyesha, hebu tule.
Wewe makache, ngoja kwanza najua jinsi ya kudili nao.
Wewe usije ukarudia kugusa
Wewe unataka kumlea huyu kiuni, sio yeye. Kuna kitu kinamuendesha. Mwache mtoto, usimpige mtoto wewe.
hivi. Unaniangalia kwa mwili wa kawaida eh?
Usimpige mtoto, mwache. Nyama mwanangu, nisikilize mimi babako, njoo.
Achia.
Wewe hebu niachie.
Njoo mwanangu, roho hiyo inakushambulia, shetani anaharibu maisha yako.
Nani mwanao wewe? Wewe una mtoto kama mimi? Mimi mkubwa kwako.
Hey.
Mimi naweza nikawa mtoto wako.
Unajua ndio hivi mapepo yanasema unakutaka na miaka 400. Nyie shetani huyu.
Siwezi kuwa na baba na mangu yenyewe kiini cha yai.
Ujue ni kama
Unakuwa naje baba yangu?
maskini nyie, shetani anatumia watoto. Njoo mwanangu, njoo. Acha litaisha, najua.
Wewe unamuita nani wewe? Litaisha nini?
Hiyo naifahamu hiyo roho ni mapepo. Unaona ninavyokuambia? Yanatoa ujasiri. Sijawahi kuona mimi mtoto mdogo mimi akaniambia, unajua ungekuwa wewe labda angesema mwenzie. Mimi mtoto mdogo maskini.
Leo ndo nimeona mapepo live.
Umeona? Ndio hili sasa. Ndio maana sasa tufunge. Njoo mwanangu.
Wewe ni washamba wapi?
Njoo. Njoo njoo mwanangu.
Mnajisikia raha kunigusa eh?
Wewe mapana maskini.
Mapepo anakatumia katoto.
Fire. Utaona.
Subiri, kuna vibaka hapa, kuna panya road, kuna
Mashetani njoo, afisa usalama hapa, usalama huko kwa Yesu.
Nani panya?
panya road.
Nani panya?
Wewe njoo huku usalama.
Wewe unipeleka kwa Yesu na suti hii?
Maskini, unaona ninavyosema.
Eh? Huyu naye anaenda kwa Yesu?
Hajanijua. Wewe na wewe si uniambie mimi ni nani kwako, anajua muuni mwenzio.
Wewe sikuwa nisema hapa, mseme na huyu.
Ni mimi mwanzo nilijua ndumu.
Ndumu ndo nini sisema naye? Hii sio ndumu, ni mapepo.
Ni mapepo maskini, cheki maji. Afu mimi.
Hebu ona kama kakachia ona.
Hapa hapa bondeni.
Maskini ona. Hebu kaa kimya kaangalia. Ona.
Hamna makelele, kuna vichaa fulani hivi nimeshaweka chini ya ulinzi hapa.
Ona mfokio usiongee kwa ukali. Mwanangu njoo.
Nipeleke chaje? Sawa, subiri baada ya muda.
Sijawahi kuona mimi.
Shughuli itaisha yote.
Miaka yote. Acha usiwe mkali. Wewe unaongea naye kiukali, akipotea huyu roho itapotea, tunapoteza nafsi.
Tamani nikutie
Njoo mwanangu. Mwanangu.
Tunakachekea sana.
Njoo. Kama fly size ona kama wake.
mahabuba.
Ujue bebi unanikera. Yaani mimi nakusubiri huku unagombana na tunasukumana sukumana vipi na watu ushaanza ukorofi wako. Habari zenu?
Sawa, ujambo.
Yaani laiti ungejua.
Wewe nani wewe? Huyu si ndio yule dada?
Au hapa nimeweka chini ya ulinzi.
Dada.
Chini ya ulinzi nini? Watu mwakuta wamekaa hapo umeanza ukorofi wako, tuondoke.
Dada, samahani mwanangu, samahani mwanangu.
Tuondoke.
Nani huyu mtoto mumlete kanisani nije mnipe umlete niongee naye. Sawa mwanangu.
Hamuona sasa madharau kama ningeondokaje?
Njoo, na kuna kitu hakiko sawa. Yaani ameshambuliwa.
Hebu waeleze mimi ni nani?
Unajua wewe kama mzazi unaweza ukawa unatingwa na kazi hujui ambayo yanaendelea.
Angalia moyo, moyo ndio unapenda sio mavazi. Mavazi kitu cha kawaida tu. Hebu taja namba yako 0.
We Ndaro, njoo, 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 njoo. Binti ujambo? Njoo, njoo wewe Ndaro, njoo hapa. Umeacha wenzio kule kwenye praise wanafanya mazoezi. Umechukua hela 10,000 ya umeme iko wapi? Lete kwanza hiyo hela ya umeme hiyo. Tafuata mwenyewe. Una nidhamu. Njoo kwanza. Alafu unazunguka na nguo za praise unakaa nazo huku. Unafanya nini? Eti njoo, sogea huku. Mbona unakaa mbali? Lete hela hiyo ya umeme.
Si imedondoka.
Haraka. Lete, nipe ile 10,000 kwanza. Lete 10,000 ya umeme.
Shadondoka, sijui nimeidondosha.
We binti, tuone. Sio hiyo 10,000 hajakupa huyu. Lete. Anakuonga wewe vitu vya hekaluni. Hii hela ya umeme wa kanisa. Wewe, kwa nini una nidhamu wewe? Umeanza kuwapa hawa watu. Wanasema ufalme utatekwa na watu wenye nguvu. Ndio nguvu hizi unapeleka hela kule. Ngoja nikanunue mwenyewe. Si una nidhamu wewe. Tutakutana kanisani. Ngoja ni tena njoo. Leta na simu. Hii simu iko wapi? Simu yangu hajanipigia mtu. Lete simu hiyo.
Nakuja nayo.
Lete, nimekutuma uangalie. Nitanunua mwenyewe umeme. Tutakuja tutakutana kanisani. Masayo imeongea vizuri juu ya nidhamu. Sijui unanielewa.
Ulielewa jana walivyokuwa tunatufundisha juu ya somo la nani? La Yusufu. Kilichompeleka jela yule alikuwa ni mke wa nani?
Mke wa nani yule Petrayo si Potifa.
Petra. Potifa. Usikiagi kumbe unaandikaga vitu uelewe.
Potifa.
Alienda jela. Chunga sana, endelea. Tuondoke wote wewe.
Yaani kwa hivi ngoja sasa nikuelezee huyu dada, ngoja sasa nikwambie huyu dada nikutana naye hapa.
Yeah. Ikoje? Hebu tuondoke wote. Umesikia? Ulikutana naye?
Kuna vitu kuna discuss kuhusu mambo anataka ajiunge na sisi kwenye praise.
Dada, karibu ibadani mwanangu. Njoo. Kwenye play sasa. Kwa nini umesimama usimlete umeme kule wenzio wanachelewa?
Ndio nilikuwa niko nampa maelekezo.
Hujamwambia kama wewe unapiga vyombo kanisani?
Anajua.
Anajua. Umemwambia. Haya, twende kufanya kazi yako.
Kuna vitu nilikuwa namuelekeza, maelekezo tumemwachia Zakayo, maelekezo tumeshamwachia Zakayo.
Vitu gani?
Huyu naye anataka ajiunge na sisi, kwa hiyo kuna vitu nilikuwa namuelekeza. Nilikuwa naomba tu nimuelekeze ili aje kanisani. Kuna watu mimi nikiongea nao ni faster tu. Hizi vitu vyote vinarudi kabla hata jioni. Mimi nimemheshimisha tu hapa. Sio ni mtu mzima mandevu manini afu naweza tu mbele nimzalishe mbele yako.
Wewe Ndaro, umeshupaza shingo. Bado upo hapa. Njoo. Wewe. Siwezi kukubali nikakuacha ukaangamia kwa kukosa maarifa. Twende tuondoke wote. Twende wote. Wewe Yusufu mwenzio alienda gerezani. Dada wewe ondoka nenda nyumba. Unakuja nini?
Nakuja kwani nimekataa?
Hapana. Huu mwili wako ni hekalu la Mungu.
Kwani mimi nimekataa? Mimi nakuja bwana.
Twende wewe.
Nakuja bwana.
Umeingiliwa na pepo tayari.
Sio pepo mtumishi, mimi nakuja kwani natumia nguvu.
Unashambuliwa. Njoo. Chagua. Umeona? Chagua. Njia ni hii. Unaenda wote kanisani au unaenda hii? Hii njia ni nyembamba. Inawapasa wanyofu wa moyo. Hii ndio njia pana. Sasa utachagua kwa kwenda. Najua unaelewa maana hizi njia. Shauri lako, naenda kanisani.
Mimi nataka hii iliyo pana.
Unataka hiyo?
Mimi
Kuna tanuri la moto.
kanisani nakuja tu, kwani nimekataa siji. Sister. Dada.